Engineer Hersi ananusa hatari za Yanga zote kabla ya mechi.
Kabla ya mechi.
Kabla ya mechi. Na ndio maana kaona uwanja huu haufai.
Ah.
Swala la wachezaji na mwalimu ni swala lingine. Pati kwanza tuiangalie, pati ya viongozi wamecheza vizuri. Tulikuwa na Vipers nyonde nyonde ambayo sisi tulichukua 6 tukaendelea.
Ah, hiyo ndio nyonde nyonde.
Hapo nakwenda kuchukua 6 kwa nani? Hapa kashachukua pointi 3, ukachukua Angola pointi. Wasajili, mwalimu yuko nje. Soa yuko nje.
Soa yuko nje.
Sheni Ahua yuko nje.
Mkwala.
Mkwato gani?
Goli.
Mnakwenda kumwangalia Mpanzu kapewa pasi ya mwisho anabaki mpira anapiga kwa makusudi nje.
Panzo na ile makusudi ile.
Ile kapiga makusudi nje.
Kwa walimu wenye viwango.
Ukitaka ujue Simba na Yanga hazihitaji walimu, zinahitaji viongozi bora. Ndio hii kwenye mashindano kama haya. Sijui kwa mwenendo huu tuliokuwa nao, kwa viongozi wetu au kwa uzembe waliokuwa nao. Leo refari yuko nyumbani anakwenda kufanyiwa Abraham ndani ya 18 faulu, alafu anakuambia inuka twende. Wanaume Yanga bana, tuache tuzungumze kwa sifa zao.
Wanaume Yanga.
Wanaume Yanga.
Jana uwanjani nilikuwa na shemeji yangu aliomba dua zote, lakini bado Mwenyezi Mungu akazisikiliza akasema sikujibu hata hii. Anayepapatuka ama anayehangaika ndio huwa anapewa. Mgagaa na upwa huwa hali wali mkavu. Nyie mmekula mkavu, mmeshindwa kugaagaa.
Mpira siku zote una adhabu. Mpira siku zote una matokeo katili.
Ndio.
Kwa hiyo katika matokeo katili moja sisi limetukuta
Lakini shemeji ile sio katili ile kabisa ile.
ile katili.
Ile halali ile shemeji.
Ndio, lakini sasa kwetu ni halali, lakini kwetu imekuwa katili.
Mmestahili, mmecheza vile.
Tumestahili kupewa. Ndio. Lakini mimi bana niko tofauti na wenzangu. Unajua kwenye mpira kila mtu na mawazo yake.
Wenzako na mawazo gani wewe kwako tofauti yepi?
Uzembe wa viongozi wa klabu ya Simba ndio umetufungisha jana.
Kivipi shemeji?
Simba ikuandaliwa kucheza klabu bingwa, Simba iliandaliwa kama kwenda kucheza na Lipuli
Yaani timu ambayo hata ligi kuu haipo.
ambayo hata kwenye ligi kuu haipo. Kwa uzembe wa viongozi wa klabu ya Simba ndio umesababisha jana tumepoteza ile mechi shemeji.
Kwani kila mtu anasema uzembe wa viongozi, uzembe gani?
Ni viongozi wa viongozi, kwa sababu nataka tukupe mfano. Hakuna kiongozi yoyote sasa hivi ndani ya klabu ya Simba mwenye uwezo wa kunusa hatari kabla ya mechi.
Kivipi?
Yaani kunusa hatari, je, maandalizi haya ni sahihi tuliyoyafanya? Mechi tuna uhakika 100% tumeiandaa kushinda?
Ah.
Swala la wachezaji na mwalimu ni swala lingine. Pati kwanza tuiangalie, pati ya viongozi wamecheza vizuri kuhakikisha maandalizi mazuri ya timu yao kwenda kucheza, kwenda kushinda. Wamefanya?
Kwa kuna wasiwasi wa kwamba maandalizi nyewe hamkufanyiwa.
Hakuna viongozi wa klabu ya Simba ni wazembe ndio wametufungisha.
Kwani maandalizi yani yapi shemeji? Maandalizi unayozungumzia viongozi nyewe.
Yaani kuna vitu vingi vya kwangu.
Si timu ilifika uwanjani?
Nisikilize, ni sawa timu imefika uwanjani.
Ndio.
Narudia kwambia kumlea mtoto sio kumpa kitanda kizuri cha kulala, sio kumpeleka na gari shuleni, sio kumfanya ale mara 100 au mara 2, hao sio malezi.
Ndio.
Lakini kuna namna ya mtoto wako kumfanya akae kwenye msingi bora maisha yake yakuja kuendelea baadaye. Unamuombea dua.
Kwa viongozi hawaombeini dua.
Nasema viongozi wa Simba ndio waandaaji wa timu, mwalimu anafanya kwenda kuhitimisha. Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo uzembe wa viongozi wa klabu ya Simba ambao hawezi kunusa hatari ya aina yoyote kwenye timu yao kabla ya mechi ni matatizo.
Kwa hatari gani wameshindwa kuinusa?
Kwanza kutaka kuona kwamba uwanja uko sawa,
Kwani ule uwanja hauko sawa shemeji?
bado wana imani ile ile kwamba Simba kwamba ni sehemu ya machinjioni.
Ah, bado imani wanayo kwamba kwa Mkapa machinjioni.
Bado imani kwamba pale ni sehemu ya machinjioni, wakati uwezo wa kufanya kuwa machinjioni hawana viongozi wa klabu ya Simba sasa hivi. Sio, umeelewa?
Yaani bado wanaishi kwenye yale mazoea.
Kwa hiyo ndio maandalizi yale ambayo ya kufanya kuhakikisha kwamba Simba anashinda ndani ya dakika 90, wananusa na hatari zote hawana. Nataka nitoe mfano mmoja.
Ndio.
Engineer Hersi ananusa hatari za Yanga zote kabla ya mechi.
Kabla ya mechi.
Kabla ya mechi. Na ndio maana kaona uwanja huu haufai, mimi natafuta uwanja mwingine kwenda kucheza Zanzibar, na matokeo amepata kupata.
Naenda huko. Amepata.
Hiyo tunahitaji kwamba kiongozi ambaye anaongoza klabu yake kabla ya kumwachia mwalimu na wachezaji wake, lakini yeye lazima anuse hatari kwanza za kuweza kujua kwamba timu yangu na benchi la ufundi inakwenda kufanya kazi yake kwenye pati yao. Lakini pati kubwa kabisa ni viongozi kuhakikisha kwamba vijana wanacheza kwa usalama bila matatizo aina yoyote.
Kwa nini mlikuwa mnataka muhamishwe pale?
Sio kuhamishwa, ni kunusa zile hatari. Hivi shemeji, unajua wewe leo pikipiki yako kwamba ninavyoiona inaweza inawaka taa, inaweza kaniwakia check engine, nataka nifanyeje?
Hii check engine.
Itakuwa niende service. Utaendesha sasa, inakwambia check engine, wewe unaweza kuiendesha gari hivyo hivyo, anaonekana mbuzi na ni pikipiki au wewe?
Wewe mmiliki wa pikipiki.
Sasa ndo hatari iliyoko ndani ya viongozi wa klabu ya Simba kwamba hatuna viongozi, ni wazembe ambao hawawezi kunusa hatari ya aina yoyote mbele wanakokwenda. Lineup ya Simba imetoka saa 9:30.
Ndio.
Ndio nataka nikwambie viongozi wale ni watu hatari. Wamekaa tu. Mwalimu anaona lineup aliyoiweka haina striker hata mmoja.
Ndio.
Wachezaji wote tegemeo ambao jana walitupeleka finali mwaka jana wote wako nje.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Nani aliyemuuliza mwalimu?
Labda walimuuliza, labda.
Hakuna mtu akubaliana na hiyo. Wangemkumbusha mwalimu, mwalimu sisi tushafanya tushamaliza. Tunataka mechi ni kushinda. Badilisha lineup yako. Tunajua wewe ndio mwenye jukumu hilo, ndio mwenye ufundi, lakini tukiangalia sisi kuna watu wanne wote wako nje. Kwa nini asianze mmoja, watatu, wawili wakabaki kule nje? Tujaribu kuangalia mikimbo yao na kadhalika.
Kama yupi ambaye ulitamani angeanza jana shemeji?
No, wachezaji wote tunaotegemea wafungaji wa klabu ya Simba. Pamoja kama mwalimu anajitetea kwamba alihofia labda angemweka mfungaji angemmaki, lakini hatutaki kulisikia hiyo. Ndio kazi ya wasajili. Mwalimu yuko nje, Soa yuko nje, Sheni Ahua yuko nje, Mkwala yuko nje.
Soa yuko nje. Mkwala.
Leo unakwenda kumweka Maema na Mutale.
Joshua Mutale Budo Messi.
Hakuna kiongozi wa namna hiyo aweze kuona usinusa hatari hiyo kwamba hapa hapana, kuna shida.
Kwa hatari ya kwanza ilikuwa kikosi.
Hatari ya kwanza ilikuwa ni line hapo anatengeneza mwalimu. Lakini pia kwa nini msimwambie mwalimu? Ndio nakwambia kwamba kuna shida katika uongozi wa Simba. Mwalimu njoo. Unatengeneza nafasi 30, mbona tupate hata goli? Hawa wachezaji wana nini? Mwalimu aeleze kitaalamu kwa nini hawa wachezaji wanakosa nafasi. Ama uwezo wao mdogo, ama bado anatengeneza timu yake. Sio, umeelewa?
Ndio.
Nilikueleza kwamba Simba inatengeneza nafasi nyingi. Tumekwenda KMC tumetengeneza nafasi nyingi sana. Uwanja wa Benjamin Mkapa hii kama sikosei ni mechi ya 4 sisi tunashindwa kupata matokeo.
Hii ya nne. Ya tatu.
Ya tatu.
Lakini kwa ujumla mechi nne.
Haya. Uongozi hatari hiyo bado hujanusa.
Yaani kwamba matokeo ulishaanza kukosa hata kabla ya jana.
Kabla ya ndio nakwambia kwamba na ni uwanja ule ule. Ndio nasema kwamba uzembe wa viongozi wa klabu ya Simba ndio umesababisha tupate matokeo mabaya.
Kwa hapa viongozi wanatakiwa bebe lawama.
Viongozi lazima wabebe lawama. Kwa mimi mwalimu siwezi kunani, kwa sababu mwalimu siwezi kumgusa kabisa pande hata kidogo. Nafasi 5 hakuna goli.
Lakini mbona watu wanasema striker hakuanza ile timu na mastrika watatu shemeji?
Ni sawa pamoja na hiyo, na ndio maana amewaacha nje, lakini tuna uwezo kama angeanzisha striker japo hata wawili hata watatu. Ali Ahly kachezesha striker wangapi? Na ni mtu mkubwa huyo, watatu. Kwa nini? Lazima nipate matokeo mechi ya kwanza, ndio dira. Sasa kama dira gani ya kupoteza wewe mechi unakwenda kufunga kwa nani? Wale Uganda nini wale tulikuwa tunaona nyonde nyonde wale nani wale Mali wale.
Stade Mali.
Stade Mali wale. Wamekwenda kusuluhu nyumbani kwa mtu.
Ndio.
Ana pointi 1. Utunisi tulikuwa tunasema kwamba ni kiboko, ana pointi 1. Huyu ambaye tulikuwa tunajua sisi tunakwenda kumgumia ana 3.
Ana tatu kachukua kwenu.
Sasa Simba hana hata moja.
Tena kachukua kwenu. 0.
Kwa sababu usifananishi kwamba wengine utasikia Simba anaanzaga hivi. Hakuna mazoea, kuna namna ya kuanza namna. Timu hizi ni ziko vizuri safari hii.
Lakini kuna msimu mlifungwa kama hivi na mkafuzu.
Tulikuwa na Vipers nyonde nyonde ambaye sisi tulichukua 6 tukaendelea.
Hiyo ndio nyonde nyonde.
Hapo nakwenda kuchukua 6 kwa nani? Hapa kashachukua pointi 3, ukachukua Angola pointi. Sasa tukubaliane sasa. Hapa Angola kashachukua pointi. Unaona kuchukua nyumbani kwake?
Angola kule mtachezea nyingi.
Hivi
Kule shemeji.
jana ukiangalia wachezaji wa Angola wao ndio walikuwa na maandalizi sahihi ya ile mechi kuliko sisi.
Hiyo ilionekana wazi.
Kwanza moja, Gozo walikuwa na muhala referee walivyokuwa wanataka wenyewe na referee alikuwa anatulia. Leo referee yuko nyumbani anakwenda kufanyiwa Abraham ndani ya 18 faulu, alafu anakuambia inuka twende. Wanaume Yanga bana, tuache tuzungumze wape sifa zao.
Wanaume Yanga Nyie
Wanaume Yanga bana, Yanga wamepata viongozi smart sana. Smart sana. Kwanza moja, wameyastadi wale mashindano, wameyajua kwamba wamegundua kwa nini hakuna VAR kwenye group stage.
Hapa lazima tujibebe wenyewe.
Kwa hiyo kwa maana kwamba engineer akapata siri za group stage zinachezwaje, na ndio maana anachofanya ni unyama unaotakiwa kufanya, kwa sababu ili imewekwa kwa makusudi kwamba ni lazima timu za wakubwa zifanye fitness ziende kwenye robo finali. Huko ndo kwenye uhaki sasa.
Lakini shemeji, mimi nakumbuka uliwahi kuzungumza ukasema ya kwamba Wakati injinia anachukua uongozi FIFA na CAF akasema sasa hivi Yanga anaenda kufyeka kichaka chenu cha nafasi ya tano.
Ndio dalili sasa hizi ndio dalili.
Zinaonekana hivi.
Kwa sababu dalili ya kwanza ya kufyeka kichaka ni kukusanya majani makavu kuyaweka sehemu moja ile tie moto.
Yashakusanywa yanakauka.
Yaisha kusanya tayari yaisha kauka. Ali Kamwe anasema nitaanza baada ya mechi tulivyoisha nitaanza kutoa matokeo ya timu zingine zilizobaki. Nitatoa matokeo ya Singida, nitatoa matokeo ya Simba na Azam.
Azam.
Na kweli katoa matokeo.
Wote mmepigika.
Wote tumepigika. Wote. Sasa kwa nini asitembee kwenye hali ya anasikiliza kaswida huko?
Yaani waliowakilisha nchi ya Tanzania ni huyu Yanga tu.
Ni moja tu. Yanga.
Nyie wengine wote washiriki.
Sasa kama sasa hebu jifikiri sasa hivi Yanga unamwambia nini?
Tena nyie nyumbani bora hata Azam na Singida kafungwa away. Unaongea nao nini shemeji?
Uwezi kuambia jezi zao mbovu, wana matokeo mazuri.
Hawezi, sijui eti kinyonga, mfuko wa sukari.
Wana matokeo mazuri. Ukishashinda kila kitu inakuwa kwenye level.
Unafuta kila kitu.
Kwa hiyo leo jezi zote zinakwenda kununuliwa zote za Yanga.
Wacha.
Wana matokeo mazuri, lakini mimi nasema sijui mwaka huu kama tutafika robo finali.
Sema
Sijui, mimi sijui kwa mwenendo huu tuliokuwa nao, kwa viongozi wetu au kwa uzembe waliokuwa nao. Uzembe mkubwa sana jana umefanyika.
Shemeji, uliomba dua zote. Au shemeji tuache kwenda uwanjani tusiende.
Ndio malazi yetu sasa. Kuacha kwenda haiwezekani, na tukazalilike kule kule mbele ya safari.
Maana mimi nakuonea huruma uwanjani.
Acha tu, jana nitakufa jana.
Yaani jana umeomba kila kitu. Shemeji umehesabu vidole vyote.
Tumeomba dua, nimehesabu vidole, nimeangalia juu mbinguni, labda Mungu ataweza, labda nimuone simuoni. Yaani maisha magumu ndani ya dakika 90 mpaka mpira unaishi.
Kwa shemeji inakuaje yani?
Sio inakuwaje?
Mechi ya tatu.
Hakuna namna, hakuna namna.
Mechi ya kwanza suluhu, ya pili suluhu ya 1-1, ya kwanza suluhu ya 1-1, ya pili bila bila, ya tatu mmepasuka, inaofuata shemeji.
Hamna, ndio nilivyokuambia ile sisi uongozi wetu ni wazembe sana.
So viongozi shemeji, wale wachezaji wenu pia wale.
Yaani sikilize.
Mtu na goli ampige chenga Mpanzu mpaka golikipa.
Nikwambie kitu. Nikwambie kwa nini mimi nasema uongozi. Simba na Yanga hazihitaji walimu. Nisikize cha kueleza Chagamba.
Hazihitaji walimu.
Nisikize nikwambie Chagamba. Simba na Yanga hazihitaji walimu. Simba na Yanga zinahitaji viongozi makini.
Viongozi sio walimu.
Sijui kama utanielewa ninachokuelewa. Sio ninavyokuelewa. Tungekuwa tunafuata walimu, basi Yanga angeshuka daraja. Hivi kwa msimu Yanga amebadilisha walimu wangapi?
Hivi upi?
Kwa msimu uliopita na huu mpaka tulipo sasa hivi Yanga.
Msimu uliopita kabadilisha mara hizi.
Sasa hapo tunafuata walimu. Tunafuata uongozi bora wa kilabu ndio unaotengeneza matokeo yote hayo. Tungekuwa kwenye sasa ya kusema kwamba walimu ndio muhimu, Yanga angekuwa bingwa na Yanga na Azam angekuwa bingwa, sio kana mwalimu muda mrefu, si ndio?
Azam angekuwa bingwa kila siku. Na Azam angekuwa bingwa kila siku.
Lakini ukitaka ujue Simba na Yanga hazihitaji walimu, zinahitaji viongozi bora.
Wanachukua walimu wenye viwango.
Ndio hii kwenye mashindano kama haya. Leo Yanga amekuja, mwalimu amekuja na wiki.
Nimeanza kuelewa sasa.
Angalia performance ya Yanga. Ni kwamba tuseme kwamba amekuja kufundisha mpira, kwamba wale wachezaji na nani? Ni usimati wa viongozi wa Yanga wametengeneza timu yao. Mwalimu anakaa formality kusimama kwenye benchi, lakini tayari viongozi wa Yanga wametengeneza timu yao. Hawajashinda. Kwa sababu ingekuwa kwamba tumebesha lazima ni mwalimu.
Wameshinda.
Hapana. Yanga kila baada ya wiki tatu mwezi wanabadilisha mwalimu. Mbona bado kwenye performance yao? Na bado wanatufunga sisi Simba, na bado wanaongoza ligi, na bado kwenye klabu bingwa wanashinda. Na sisi tuna mwalimu ambaye tumeachwa na mwalimu, tumempata mwalimu.
Kwa kumbe shemeji.
Si ndio? Tumeshinda mechi za kwenye ligi, si ndio? Pale tukashinda mechi moja. Si ndio?
Ndio.
Tangu aje.
Ndio. Ndio.
Sasa ni mwalimu. Ni uongozi unaotengeneza kilabu. Simba na Yanga ni viongozi ndio wanaotengeneza vilabu hivi, sio walimu.
Kwa shemeji, kumbe hapa ukiachana dakika 90 zile, viongozi unatakiwa uwe na viongozi bora, upate dakika 90 bora.
Bora Upate dakika 90 bora.
Ndio maana Yanga wamefanya ubaya bora juzi. Ule uongozi ule.
Wewe ukitaka ujue viongozi wa Yanga wako sawa, angalia ile mechi na wale FAR Rabat.
Hatari wale.
Unajua kweli viongozi hao wameiandaa hii mechi Yanga kucheza klabu bingwa. Refa ni mkali upande wa FAR Rabat vibaya sana.
Hawasikilizi.
Akimsogelea tu na ujinga wao mkono unarudi nyuma. Wanajua inatoka nyekundu, hii nyekundu wanarudi wenyewe.
Hii nyekundu hii. Kwa shemeji ngoja. Kwa mnachotaka kurekebisha nyie sasa hivi ni nini?
Nani?
Mechi bado zipo 5 za kwenda robo finali.
Za kufanyaje? Wewe Unajua kila mwaka unakuja na timu zake. Usifananishe timu ulizokutana nazo 93 ukakutana nazo 2000 na 2022, 2023.
Nyonde nyonde zile.
Kwa hiyo kila timu zinakwenda kujiandaa na kurudi. Kwa mfano ukiangalia mwaka huu timu nyingi ambazo tulikuwa tunaziona kwamba ni lakini zimeweza kuonyesha upinzani mkubwa. Mimi nimeumia kwa wastani kwa sababu huwa naogopa sana. Mimi nifunge nje, lakini mechi za kwangu za nyumbani tatu nitakuwa nishinde. Kwa sababu Simba angeshinda. Kwa mfano kama sasa hivi huyo. So umeona nani hawa Petros Rwanda, Atletico Rwanda wana pointi 3.
Atletico. Ndio.
Ina maana sasa hivi wana pointi 12. Ukiweka tatu za kwao nyumbani 9. Ugenini tayari kashapata moja, kashazigawa moja moja. Hata kifungo zote mbili ugenini tayari kashachukua za kugawa moja moja. Mechi zake za nje 3.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Tayari kashakusanya.
Kwamba anahesabu Simba nimechukua moja, hawa sisi nimechukua moja na hawa nimeshachukua moja. Nyumbani kwangu nina 9. Kwa hiyo lazima mimi niwe na pointi 12. Yaani tayari hesabu zake zimeshakaa vizuri. Ndio hesabu zake zitakuwa zifanye Simba. Unanielewa?
Ndio.
Kwamba na mimi nina 9 zangu na kila mtu abaki na 9 zake nyumbani. Na nikashapoteza tayari. 9 hana.
Esperance.
Express 9 tena hana, ana 8.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Za nyumbani hizo.
Za nyumbani. Wewe kama umeshinda hapa 9 bado wewe uone kama una unafuu. Sasa huna kabisa.
Ah.
Ina maana tayari watu wanaanza kufanyia hesabu wewe sasa kwamba huyu tayari kashakaa pembeni. Tufanye hesabu zetu. Tayari wewe umeshajiresi mwenyewe. Tayari wewe umeshajitoa mwenyewe tayari.
Shemeji, kwa pale jana tunataka tumlaumu Soa, tumlaumu Mpanzu, maana Mpanzu naye naona mnampa sifa nyingi, kumbe wa yule pale yule. Mbona habadiliki yule?
Mimi sitaki kulaumu wachezaji wala benchi la ufundi.
Mpanzu shemeji alipiga chenga mpaka kipa.
Ni ndio wachezaji tuliokuwa nao, kwa sababu hii nimeanza kulalamikia mapema kabla ya kuingia hapa kwamba wachezaji wa Simba wanatengeneza nafasi nyingi lakini hazitumii. Utakutana timu ambayo ni ngumu, itakunyime, itafanya mistake, alafu mwisho wa siku itakuja kuziba yale mapengo usipate goli. Lakini wao wamepata nafasi
Moja.
haya
Achana nayo moja kipindi cha kwanza shemeji, kuna muda ulikuwa unafanya aya aya.
lakini ile ilikuwa afadhali, lakini wamekuja kupata ile nzuri kabisa, ni moja ameitumia.
Ila Yakubu
Ndio golikipa tuliokuwa naye sasa. Mkimrudishia mpira wa miguu kwanza mnashikilia roho.
hivi hivi.
Footwork yake miguuni kama Masatu. Sasa hiyo shida hiyo. Shida.
Shemeji, kuna muda ulikuwa unalalamika kwa nini wanarudisha mpira nyuma.
Wakati mrudishia mpira nyuma, yule hawezi kucheza kwa miguu mara nyingi, hawezi footwork hawezi. Yaani watu wa mabingwa kwa ligi yetu hapa ni magolikipa watatu tu.
Wa kwanza
Diala,
Mdaka Mishale, screen protector.
Protector na Aishi Manula. Wale rudisha mpira wao rudisha mpira unavyotaka kwa miguu, footwork yake ni nzuri, haina shida.
Manula. Lakini Manula ndo mlimuondoa.
Nani?
Manula.
Kila jambo na wakati wake.
Kweli.
Wakati wake umeshaisha, atengeneze tu biashara yake ya kuuza jezi, maisha yaendelee.
Yaani jana nilitamani kama angepona kabla ya kipindi cha kwanza kuisha.
Yule kwanza ana faida moja, anaipush timu kuisogeza mbele. Anafika anakata uwanja pale 18 anaziacha, anaingia kwenye 35, anakwenda anasimama pale hapo, anaambia kaeni huko huko, mimi nawaletea mpira. Wewe jaribu kufikiria Simba tunakwenda kufa goli nyingi Rwanda.
Kwa nini?
Kama wala kukaba kwenye 18 kwa kulazimisha kukaa kwenye 18 yako na wewe ukatii huko kwao wanakwenda kufanyaje?
Shemeji umechanganyikiwa, sio Rwanda ni Angola.
Angola.
Matokeo shida.
Angola wamekuja kutukamata sisi shingoni.
Hapa.
Kwenye 18 watoke kwenye 18 yetu ya mpira au kabia juu wakiwa nyumbani kwao.
Yaani wako ugenini wanakukabia juu. Hey, utaanzisha mpira kweli?
Tuna matatizo.
Shemeji, sioni dalili za wewe kuanzisha mpira Angola.
Kwa hiyo mimi niseme, mimi matatizo yametukuta, tujiandae tu kwamba na sisi mwaka huu tukubali kusemwa. Tukubali kusemwa.
Yaani mkubali aishe.
Yanga kienda robo finali peke yake, timu tatu zitoke. Hiyo wewe unaliwaza hilo?
Shemeji, sijui kama utaishi, itabidi uvae ile pama.
Mimi nakwambia hilo unaliwaza kwanza hilo.
Naliwaza shemeji, utakimbia mji.
Ndo mwanzo wa kutafuta miwani na kapelo.
Unatia pama kubwa kama mtalii. Ila mimi nitakutambua shemeji.
Lakini mimi utanitambua kwa sababu si ndugu yako, na mimi lazima nifike kwenye Finest Online, kampuni kubwa. Hatuna namna, lakini tumefanya makosa makubwa. Mashindano ya mwaka huu ni magumu, tusiishi kwa mzoea.
Ndio.
Viongozi wa klabu ya Simba waache uzembe na uvivu wa kufikiri, wa kutokunusa hatari Ya mechi zao.
Ila mnawalaumu viongozi wa Simba, mimi sioni sehemu mnakowalaumu. Sababu mimi siioni. Waliokuwa wanakosa magoli wachezaji wanalaumiwa viongozi wa Simba. Hapa mbona kama panachanganya kidogo.
Vipi ukimkuta mtoto analia njaa analalamika?
Kwa watakuwa wale walikuwa hawajalipwa au?
Ngoja kwanza. Ukimkuta mtoto analia njaa, analia, analalamika, anataka alaumiwe nani?
Njaa inategemea labda chakula kapewa jana. Watoto wengine majeuri.
Ukiona kama kipo si watakula? Maana chakula hamna, kwa baba na mama mbebe lawama hizo. Kwa hiyo maandalizi yote ya mechi zote za kucheza, watu viongozi wanaandaa.
Jana mpaka bosi alikuwa juu pale. Rais wa heshima.
Hiyo naye shida.
Shida yake nini?
Sababu anakuwa anavizia mechi za kuja kuangalia. Sasa na vile vile Mungu naye kamhukumu kwamba mechi zingine uje unachagua mechi za kuja. Sasa maumivu tunapata wote.
Sasa shemeji pale mnatakiwa mbadilishe nini? Mbona mimi sielewi?
Sio kubadilisha, ni umakini tu wa viongozi wa klabu ya Simba. Kuyajua mashindano yao, kwa nini anacheza? Kwa nini inaitwa group stage?
Kwa nini haina VAR?
Kwa nini haina VAR? Viongozi wa Yanga wameshalibaini hilo kwamba kwenye group stage hakuna VAR kwa sababu ni timu za wakubwa zitakuwa zipite. Humu ndio kwenye kudhulumiana. Humu refa hahukumiwi. Viongozi wa Simba wajali, hawaoni hawanusi hatari hizo wala kujua mashindano yao tunachezaje. Leo timu inakwenda kuiandaa kama inacheza Lipuli.
Timu ambayo haipo hata ligi kuu.
Hata yani maandalizi yetu tunakwenda kucheza Lipuli, sio klabu bingwa ambao si mashindano tunaingia tunacheza tunavyojua.
Hata shemeji, mimi najiuliza kitu. Robo finali ukichungulia unaiona kwa sababu mimi
Haipo, mimi sioni sasa hivi, sioni.
hamna.
Sioni. Labda tusitaki niingie upande wa Mungu wa nujumu itakalotokea, lakini tayari mimi nilisha step down kabisa, tayari nilishapata matokeo ya mwaka huu.
Ushakata.
Ikitokea basi itakuwa full kwa Mwenyezi Mungu atakuwa amefanyaje? Amesema tu tuende. Lakini kwa mikakati mechi ya kwanza ukipoteza tu basi.
Yaani Nabi kama alivyotoka tu. Timu ikawa inachungulia hivi.
Wewe jaribu kuangalia mpaka sabu mwalimu pia anakaenda akaikosea. Sisi tulikuwa tunajua watu wote anakwenda kutoka Maema pamoja na nani? Na Budo.
Na Joshua Mutale Budo Messi.
Joshua Mtoni. Unanielewa bwana?
Ndio.
Yeye tukajua anakwenda kuongeza watu wawili, anakwenda kuongeza alafu timu aiache icheze. Na nikaanza kupata performance. Anakwenda kuinuka tena, anakwenda kumtoa Kamala. Anakwenda kuinuka, anakwenda kumtoa Morris ambaye ndo ametengeneza karibu pasi zote za mbele. Hayo ni viongozi kutokumsaidia mwalimu.
So mwalimu mwenyewe ba.
Mwalimu anahitaji msaada wa viongozi wa klabu ya Simba.
Sema yule.
Simba haihitaji, Simba na Yanga nakwambia hazihitaji walimu. Ndio sera ya Simba na Yanga. Wao wenyewe wanajiona wako sahihi, lakini makosa wanasukumia kwingine. Ndio viongozi wa Simba na Yanga walivyo. Ila wao kuonekana kwamba mbuzi wa kafara ni nani? Ni fulani, sisi tunamtoa. Huyu ni tatizo. Wakati tatizo ni wao wenyewe.
Kwa pale anaweza katolewa kama mbuzi wa kafara.
Lakini tatizo liko wao wenyewe, ni wazembe, hawanusi hatari aina yote. Hii mechi ya ngapi tunakwenda? Mechi ya tatu ndani ya Benjamin Mkapa tufanye vizuri. Mnashindwa kujua kuna shida gani? Wazembe viongozi wa klabu ya Simba kwa sababu hawanusi hatari. Ndio tatizo liliokuwepo shemeji.
Hapa sasa shemeji, mimi nimeshakuelewa. Cha kwanza viongozi wa Simba majukumu yao hawayachezi.
Basi.
Cha pili mwalimu hapati msaada. Yaani kwa kifupi wewe unakufa na viongozi tu leo.
Mimi mwalimu sina shida naye.
Wewe unakufa na viongozi tu.
Sina shida naye. Mimi nakupa na viongozi wangu kwa sababu klabu Simba tunaijua tangu miaka iliyopita, wakizamiria kucheza fainali ya klabu bingwa au mashindano makubwa, yaani wakifika uwanjani tu sisi tunajua kwamba hii mechi sisi tunashinda. Sasa kwa matokeo shida ni moja kwamba mashabiki wa Simba wanapenda kwenda mpirani sana. Lakini wanakwenda kuangalia kitu gani?
Hilo tunalo swali. Unaenda kuangalia ile Mpanzu yeye na goli.
Mnakwenda kuangalia kitu gani? Mnakwenda kumwangalia Mpanzu kapewa pasi ya mwisho anabaki mpira anapiga kwa makusudi nje.
Mpanzu yeye na goli. Ile makusudi ile.
Ile kapiga makusudi nje.
Sasa shemeji kama amepiga makusudi nje alikuwa anamaanisha nini?
Nani? Sasa viongozi watoka watuambie kwamba hivi wameshindwa kumjua huyu kama je ni mwenzetu sio mwenzetu. Ndio nakwambia hawanusi hatari ndani ya timu yao na kila hawanusi.
Inawezekana sio mwenzenu yule. Shemeji kuna kitu kimegonga kichwa hapa. Kwamba inawezekana sio mwenzenu Mpanzu.
Tukiwaambia ni wazembe tunamaanisha. Kwanza wanashindwa kwa sababu tatizo kubwa ni kumwandalia mwalimu timu kuiandaa kwenda kwenye kuhakikisha klabu. Sasa kama mwalimu kama yule anaangalia, imepewa mtu kapewa pasi. Mtu kawaacha watu wawili kapewa pasi peke yake. Na yeye baadaye kumwacha mpaka nani?
Mpaka golikipa.
Mpaka golikipa. Alafu anakwenda kulipiga pira nje. Sasa viongozi pale tunaweza kusema ni wazembe. Wameshindwa kumwangalia huyu kama sio mwenzetu.
Janchaze huwa anaingiza anaenda kucheza namba 2. Ai!
Simba.
Sasa mnakabia kwenye 18, unaendaje huko kutafuta?
Shemeji, maliza sasa. Nataka niwapelekee ujumbe mapema vijana wa Simba.
Wewe peleka kwamba viongozi wa klabu ya Simba watakuwa warejee kwenye uasilia wetu kwamba mashindano ni ya kwetu, na waache uvivu wanaoleta na uzembe wanaoleta mkubwa wa sisi kukosa kwenda robo finali. Ndio kinachotuumiza sisi. Wengine tunashindwa kutembea hapa mjini. Akienda Yanga peke yake robo finali,
Shemeji utakonda wewe.
hata kawa mjini hatunywi tena.
Lakini kwa afya yako bora Yanga aende peke yake. Mmenenepa sana. Pungue pungue.
Na nitakonda.
Lazima ukonde.
Sasa hivi lazima nikonde kwa sababu
Tena leo siku hizi unakonda ndani ya siku moja.
unajua Simba naipenda sana rafiki yangu.
Shida hiyo.
Naipenda mno, lakini tumepata bahati mbaya mbaya mbaya. Hatuna viongozi makini sasa hivi wa kuweza kunusa hatari ndani ya klabu ya Simba. Hatuna. Watu wamezoea kufunga tai na kukaa kwenye maofisi tu na nini. Na ndio mimi nazungumza kila siku kuhamisha makao makuu ya klabu ya Simba, kuyatoa Msimbazi kuyapeleka kule uchochoroni. Habari nyingi hawezi kupata.
Ndio unauliza kwamba wanaendesha klabu kwa mawazo ya nani? Eti kisa hakuna makao makuu, mawazo yao viongozi.
Basi kama ni mawazo yao, watu tuangalie wanafika wapi.
Na Yanga wanapenda mke.
Si wanafanya klabu ni mali yao wao wenyewe peke yao. Kwamba haijaanzishwa na watu haina wanachama haina nani. Mbona wanatuita kwenda uwanjani sasa?
Na Yanga wanapenda mkilalamika.
Kwa nini wasiende wenyewe na tai zao wakafika pale wakakaa nane pale pale juu pale kwenye itel basi?
Shemeji, mimi nakwambia Yanga wanapenda mnavyolalamika hivi.
Ndio ndola ya mpira wa Tanzania.
Na kuna mkutano mkuu tarehe 30. Shemeji uende.
Nani? Hata ukienda unakwenda kuzungumza nini? Ule mkutano mkuu ni formality wao kwenda kusomea vitu walivyoviandaa. Wewe mkutano wa Simba unaweza kaenda kuzungumza chochote. Watu wote wameshaandaliwa mpaka sasa hivi kwenda kuzungumza ndani, wa kunyosha mikono, kwenda kuuliza maswali, wa kwenda kufanyaje? Yaani wewe sikujua unyoshe mkono tu kuinue. Hivi Simba na Yanga mikutano yao ishakwenda?
Sijawahi.
Eh?
Sijawahi.
Yaache hayo shemeji, yaache.
Kule unaandaliwa utanyosha wewe. Tutakuchagua utauliza hivi.
Tena mtu atakayenyosha mtu wa maiki yuko pale pale.
Kwa hiyo mtu wa Mike anakaa karibu na wale watu watakaonyosha.
Si wanajua watu kwamba nani nani anaulizwa?
Shemeji, hiyo hatari hiyo.
Yaani wewe ubobwaje mle ndani unasema kwamba makao makuu ndio mmehamisha tunafanya namna gani, nani uzungumze mambo mazito? Anakubali nani?
Hamna anayekubali.
Akubali nani mle ndani? Wale kuna watu tayari washaandaliwa tayari.
Watakaouliza maswali.
Watakuulizwa maswali. Na maiki ziko maeneo yale yale. Fulani wewe simama. Wa basi. Mle ndani kwa sababu tunakwenda kujuana tu wanachama kila Simba tunakutana pale kufahamiana ndio kubwa zaidi. Lakini kwa sababu moja unatakiwa mpate ule mustasari wa mkutano ndani ya siku 7 kabla ya
Kitakachozungumziwa huo unakijua.
kitakachozungumzwa. Lakini hakuna upato la kwenda kuchukua siku ile ile. Hata mpaka umaliza kulisoma ile utengeneze kichwa chako vizuri na mkutano ushaishi.
Una swali, mkutano umefungwa.
Ushaishwa. Na hakupi, nani anakupa?
Ila yako leo shemeji mtata mtata, ungekuwaga unapunguza utata.
Ufanyaje?
Ungekuwa unapewa maeneo ya kuuliza afu na wageuka.
Amna. Sasa mimi si mimi. Mimi bahati eh?
Ila shemeji, hii kweli kumbe ipo ya kwamba anachaguliwa mtu atakaye
Ndio, isiwe kwa sababu kuna kitu kimoja. Kuna watu maisha yako ndani ya Simba. Yako?
ndani ya Simba.
Sisi Simba tunaipenda, tuna shughuli zetu. Sasa hawezi kunijua mimi akanipa mic kwa sababu mimi siishi kwa ajili ya Simba. Mimi naipenda tu.
Watamtafuta naye ishi kwa ajili ya Simba.
Ndio watu wao wale. Ndio wanaodili nao wale.
Afu anauliza swali.
Ndio wanauliza swali. Na mic yuko pale pale shemeji.
Yaani anayeuliza Mike yuko hapa. Shemeji mimi naondoka maana si hii robo hii robo itakuwa kubwa, hii itakuwa finali.
Bana tumeumia sana lakini mimi sijui.
Robo hii finali. Shemeji.
Namhurumia rafiki yangu Ahmed Ally jana. Kumba na sura mbili. Yaani kamuona sura Ahmed Ally imebadilika imekuwa kama ya Fidel Castro.
Fidel Castro. Fidel Castro sura yake ikoje?
Ya mauaji, yani ile hasira kubwa, yani ya kuua wakati wowote.
Basi sijaiona hivi.
Kapigwa mtwaa, ana ajui kinachoendelea. Na sijui kama alitoka uwanjani saa ngapi. Sijui. Sijui Ahmed Ally katoka saa ngapi uwanjani.
Shemeji, kwa mimi nikimbie niwawaishie viongozi wa kuone.
Wewe haina shida. Tuko pamoja.
Shemeji.
Tuko pamoja.